So huo mfano una maana gani? Hani mimi nikikuta umenicheat, haujaanza tu kwenda kwa yule mwanaume, afu wewe sio mtoto. Mpaka nimeamua kukuoa inamaanisha nina uhakika na kichwa chako, na uhakika na akili yako hiyo hiyo. Mi najua namna ya kudeal nayo hiyo, umeelewa? Na kaka mwili kako anasema katoto, mi ndo na uhakika sawa. Mpaka nikakuta huko na mwanaume mwingine kwenye namna yoyote ile, manake lazima kuna kitu ambacho kimeanzia kwangu kilichokufanya wewe ureact hivyo. Kitu chochote kile kinachotoka kwa mwanamke huwa sio action, huwa ni reaction. Sema wanawake wengi huwa wanakosea kutoa reaction na inawafanya wanaume waanze kujaji kwenye hiyo reaction. Ila kwa sababu ninajiongelea mimi, haijalishi wewe utakuwa umetoa reaction wrong, ila mimi nitaanzia kwanza kujaji kwenye cause. The reason is me. You are my responsibility. The way you behave, the way you live, the way you monitor your own stuff and your life is my responsibility. Kwa hiyo kukiwa kuna namna wewe you do not handle things right, ukiona mwanafunzi anafeli, it's wrong kumwattack mwanafunzi kwanza. Lazima ujiridhishe mwalimu alifundisha vipindi vyote,